Ndio watu wa Embu County waweze kuhudumiwa.
Na hayo yakijiri, mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu nchini KeNHA imeweka mtambo wa kisasa wa kupima uzani kwa kasi na vile vile ama kwa kasi ya sekunde 30 na kila lori katika eneo la Webuye ili kupunguza msongamano wa malori ya masafa marefu katika barabara kuu ya kuelekea Malaba. Kulingana na meneja wa kituo cha kupima uzani cha Webuye, Seth Ongwae, tangu kuwekwa kwa mtambo huo wa kisasa, kituo hicho kina uwezo wa kupima trela 1000 kwa siku, hali ambayo imepunguza msongamano wa trela pamoja na kupima uzani. Ongwae amesema kwamba msongamano huo umekuwa ukisababishwa na hulka ya madereva kufika kwenye kituo cha kupima uzani cha Webuye kama wamechelewa, pamoja na 5% ya madereva kubeba mizigo kupita kiwango.
High speed weighing in motion, that is called the HS-WIM, both on Malaba bound and Eldoret bound. Now, before we didn't have the HS-WIM, the high speed weighing in motion, and it was only on one side, which was the Malaba bound side. During our improvement, the weighbridge improvement, we installed the HS-WIM that was down. Now it is up. We also did HS-WIM on the Eldoret bound that now filters trucks that come from both ends. We also did a weigh station in Eldoret bound that weighs trucks coming from Malaba. That is how we have tried to manage the traffic at Webuye. The challenges we face is we have transporters or truck drivers who are not patient enough. They complain about traffic snarl-up, which we address.